Ambao nilio nao. Tutaendelea mahali tuliachia asubuhi. Tuliacha kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema, basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwepo. Mtu awaye yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, mtu wa kuasi ambaye ni mwana wa uharibifu. Mistari hii tuliyosoma ina maana kubwa kwetu sisi kanisa katika kipindi hiki ambacho haya ndiyo majira yake. Ni majira yake kwa sababu kuna vitu kadhaa vimetajwa hapo, kama si vinne ni vitano. Kwanza amesema msifadhaishwe, la kwanza. La pili akasema msiache nia zenu. Ya tatu akasema msishtushwe kwa roho zidanganyazo. Na ya nne, msidanganyike kwa njia yeyote. Msidanganyike kwa njia yeyote. Msidanganyike kwa njia yoyote. Wakati taifa la Israeli linapewa agizo, Mungu alikuwa na maagizo mengi na taifa lile kulingana na zile hatua walizokuwa wanaenda nazo na mahali walikokuwa wanaenda na yale walikuwa wanapitia. Nitazungumza agizo moja katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12 itabeba maagizo mengine yote, kama nitaongeza labda moja. Lakini tunaona katika kumbukumbu hii la Torati sura 12 mstari wa kwanza anasema, hizi ndizo amri na hukumu. Mungu alikuwa anasema sana, lakini kila alipokuwa akizungumza ni amri alikuwa anatoa, ni agizo alikuwa anatoa, ni hukumu alikuwa anatangaza. Lakini taifa hili lilichukulia hayo kuwa ni ya kawaida, kwa sababu kuna kitu kilikuwa ndani yao wakiwaza ule mwanzo wao wa kutoka Misri. Waliona upendo wa Mungu, wakajua ya kwamba Mungu atatembea kwa sura hiyo mpaka wanafika wanakokwenda, mpaka wanapokaa huko. Jana niligusia kidogo hiyo, nikatoa mfano wa ndoa. Kasema mtu anaolewa akiwa bado ni wachumba, mwanamume ndo anahangaika kutafuta chakula msichana wake ale, lakini kisha fika ameingia ndani ya nyumba, mwanamke ndo anahangaika kupika chakula mwanamume ale. Lakini tukasema kwamba kuna ndoa nyingi zinashindikana kwa sababu watu wana matazamio ya kule nyuma, mawazo ya kule nyuma, wanataka waishi wakati huo. Sasa taifa la Israeli waliishi ama walitaka kuendelea kuishi kama siku walipotolewa Misri, mpaka wakavushwa bahari ya Shamu, mpaka wakaimba wanayataka hayo maisha ya maana kule hawayataki. Maana tuliona jana walikuwa na matamanio, waliachana na Mungu kule, wakimtafuta mtu mwingine awape kitu chengine, lakini maisha walikuwa wanayataka yalikuwa ni yale ya mwanzo, wakati Mungu anawabeba kuwatoa. Sasa kitu cha msingi ambacho walishindwa kukumbuka, kutafakari katika yale ambayo Mungu alikuwa anasema nao. Katika mstari wa kwanza anasema, hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana. Katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki. Kwa manake kabla hajawatoa ama alipowatoa, alisema kwamba anawatoa pale, anawapeleka mahali pazuri kwenye asali inayotiririka. Sio mwende mkajenge mizinga, yenyewe tu inatiririka, maana yatoka kwake. Maziwa yanatiririka. Sasa wao kitu ambacho walishindwa kutafakari ni kile ambacho wao walitakiwa kukifanya ili maziwa hayo yatiririke na asali hiyo itiririke. Yesu alituletea wokovu, akatutangazia wokovu, akasema imekwisha pale msalabani. Ni kweli imekwisha kwa upande wake katika kile alichotakiwa yeye kufanya, ila ilikuwa ndio mwanzo wa kile ambacho sisi tunatakiwa kuanza kufanya. Sasa kuna watu ambao wanataka kutembea na ile imekwisha, kwa sababu Yesu alisema imekwisha. Kwa hiyo hakuna kitu tena mimi natakiwa kufanya. Na hiyo ikafungua milango ya adui shetani kutoa nafasi, kuwatengenezea mazingira ya kujenga vichaka ndani ya mioyo yao. Why? Kwa sababu mwisho wa iliyokwisha ni mwanzo wa utendaji mpya, na ule utendaji unaotakiwa mimi kuutendea kazi Takiwa upatiwe hifadhi kwenye kibao cha moyo wangu, ili kipata hifadhi ndipo nitaweza sasa kufanyia kazi hata kitabu cha kumbukumbu kiandikwe kwenye kibao cha moyo wangu. Wale wanafunzi wanajua, maana tumeipitia Biblia yote. Lakini nataka kusema kwenye historia ya wokovu, hii Biblia inatakiwa iandikwe ndani ya kibao cha mtu. Sio kwamba iandikwe ndani ya kibao cha mtu ukuende ukakariri kama unavyoambiwa. Sio kwenda kukariri maandiko, maana tangu ulikariri mpaka leo pepo hajayaogopa hayo maandiko, maana wenyewe wanatumia Biblia kwenye vyuo vyao kule kuzimu. Kwa hawezi kuogopa hiyo. Kariri, piga kelele, sema, lakini natakiwa yale yaliyomo humu yaandikwe kwenye kibao cha moyo wangu, ndipo kitabu cha historia cha Mwanzo kitaandikwa. Kuna watu ambao wameokoka, kitabu cha Mwanzo hakijaandikwa kwao, maana kile walichotakiwa kufanya wao hawajaanza kukifanya, na kwa sababu hawajaanza kukifanya, hakuna historia ya wokovu kwenye maisha yao. Na kwa sababu hakuna historia ya wokovu kwenye maisha yao, hiyo moyo wa huyo mtu ni sehemu ya shetani kufanyia kazi zake. Baada, sirudi nyuma, manake tulishasema baada ya kujenga kichaka, baada ya kutengeneza kichaka. Kwa hiyo unakuta mtu ameokoka leo, atakaa ndani ya wokovu sana sana kwa wiki hii. Nasema habari za ulimwengu wa rohoni, sio habari za mtu anayesema Bwana asifiwe. Nasema habari za mtu anayeonekana katika ulimwengu wa roho, kwenye ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani. Historia ya Biblia, vitabu vya kwenye Biblia vyote vinapoandikwa kwenye kibao cha moyo wa kwangu mimi, hakuna mlango wa kichaka cha shetani kitakachoweza kujengwa kwenye kibao cha moyo wangu. Lakini nafasi inakuwepo na inapatikana kwa sababu kitabu cha Mwanzo hakipo. Na kwa sababu cha Mwanzo hakipo, cha Kutoka hakiwezi kuwepo. Cha Kutoka hakiwezi kuwepo kwa sababu gani? Mtu anaingia kwenye wokovu alafu hajui alitoka wapi. Kwa akiwa ndani ya wokovu anaendelea kuishi kule alikotoka, kwa sababu kitabu cha Kutoka hakijaandikwa kwenye moyo wake. Kwa hiyo hawezi kuwa na ufahamu wa kutambua nilikuwa wapi na sasa niko wapi na natakiwa kufanya nini hapa mahali nilipo, natakiwa kuishi vipi hapa mahali nilipo. Ndio maana tuna wokovu uliobeba mizaa. Mizaa inatokana na nini? Kwa sababu vibao vya mioyo yetu havina historia. Hamna. Na kama kitabu cha Kutoka hakipo, kitabu cha Walawi hakiwezi kuwepo. Huwezi kuwa na ibada katika roho na kweli kama hujajua ulitoka wapi na uko wapi. Kitabu cha Walawi hakiwezi kuwepo. Kanuni za Mungu haziwezi kukaa ndani yako. Heshima ya kumheshimu Mungu haiwezi kuwepo ndani ya kanisa. Ndio maana tunaliona kanisa la sura hiyo. Hakuna. Na kama kitabu cha Walawi hakipo, kitabu cha Hesabu hakiwezi kuwepo. Hauwezi kuhesabiwa. Nimesema wokovu lazima uonekane katika ulimwengu wa roho. Tunahesabiwa kwenye ulimwengu wa roho. Wachana na kuhesabiwa na mchungaji wako. Mimi nawaambia hata kanisani, mimi achaneni na mimi. Hata nikisema nitakufanya uonekane ni bora, kama huwezi kusimama ukaonekana bora na Mungu, umeliwa. Umeliwa. Umekwisha. Paulo akasema, mimi Bwana napiga ngumi, si kama napiga Napiga ngumi kwa sababu nalenga. Sitaki niwahubirie watu kesho mimi nikataliwe. Siwezi kuandika historia ya vitabu vya kwenye Biblia kwenye mioyo ya watu na kwenye kibao cha moyo wangu hakuna historia. Kitabu cha hesabu hakiwezi kuwepo. Shetani hawezi kukuhesabu kwamba wewe ni mwana wa Mungu, hata akae kikao kwa ajili yako. Hawezi, kwa sababu anakuona kwenye ulimwengu wake. Akikuona kwenye himaya yake, atakuhesabia wapi? Na wewe ni mtoto wa kule kwake. Na kwa Mungu siwezi kuhesabiwa, maana sionekani kwenye dira yake. Nikifanya ibada yangu inaishia hapa, hakuna mahali inaenda, hakuna. Ndio kile nilikuwa nasema saa zile, mimi nimemwona Yesu amesimama anacheza. Yule dada yuko wapi alipo? Wewe uimbe, tukimaliza kuhubiri aimbe tena ule wimbo. Ule wimbo naupenda sana, umebeba utukufu. Yesu amesimama anacheza, lakini kuna watu hapo wamekaa. Historia yako inahesabiwa wapi? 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 Ndio nikasimama nikasema hapa hatuna waimbaji wa nyimbo za Injili hapa. Kusema kwamba wanakuja kutumbuiza, hatufanyagi hayo sisi. Kila anayefika mahali hapa atengeneze barabara yake mwenyewe, atengeneze upenyo wake mwenyewe. Mlishaona tunaita mtu hapa mbele kuja kumwombea mwenyewe. Usipojituni mwenyewe utaondoka kama ulivyokuja. Unahesabiwa wapi? Alitushuhudia mtumishi, sijui ni jana sijui ni juzi, kasema alikuwa kanisani, sijui ni kanisani kwao wapi sijui, huko zamani, yuko ndani ya kanisa, Mungu anamwambia toka, siko hapa. Lakini watu wako ndani ya kanisa, lakini mbinguni hawahesabiki, hesabu yao haipo. Sababu Mungu akishasema siko, ina maana yake hakuna kitu hapo. Wacheni mambo ya kubembeleza na kuendelea kudanganyana. Kama hakuna Mungu mahali hakuna Mungu, na kama yuko na tuseme yuko. Kanisa linatakiwa liponywe, kanisa linatakiwa kwenda mbinguni. Mimi nimeweka ajenda na shetani ya kwamba kuzimu imetosha. Wale waliochukua wakati hatuna taarifa vizuri ya kujielewa na wakutosha. Lakini sasa na nikasema sitaki mtu anishike gauni anirudishe nyuma, nitaikata abaki na kipande. Mimi nitaenda peke yangu. Saidieni huyo mama, Roho wa Mungu yuko njiani, yuko kazini. Wakati wa kufanya mzaha na wokovu umeisha. Huu ni wakati wa kuvaa uso wa gumegume. Nasemaga navaaga miwani ya mbao na kutazama kama vile sikuoni, lakini nakuona tena vizuri. Wengine wakasema hana macho ya kiroho huyo, kwa sababu aliona nimenyamaza. Niliwavalia miwani ya mbao. Siku mwenyewe alivyoshuka, walitambua maharage ni mboga, walijua kwamba Mungu sio wa mzaha. Huu ni wakati historia ya vitabu vya kwenye Biblia lazima viandikwe kwenye kibao cha moyo wa mwanadamu. Lazima nihesabike. Wakati watu wanapiga parade mbele za Bwana, wakipiga gwaride, Helena lazima awepo hapo. Wakati sifa inaendelea, Ajenda yangu. Huwezi kuniweka kwenye ibada nisiyoiona mimi, nitaivuruga. Wananijua hapa kanisani, taivuruga, tavuruga kabisa mpaka ianze upya. Lazima nimuone mwenye ibada ninayekwenda kumfanyia ibada. Maigizo yamezidi ndani ya makanisa yetu. Ni wakati wa kuachana na maigizo, tuanze kuandika historia. Mkisimama mkiimba, Bwana ashuke mwenyewe, msimuite. Hajawaambia anataka kuitwa. Nani alisema anataka kuitwa? Mpaka ukafunge siku 40 ndio yeye aje. Nina semina siku 7. Jamani, sijawaambia msifunge. Nina semina siku 7. Kwa hiyo inabidi nijiandae. Siku 7, jamani, sijawaambia msifunge. Mimi nasema ametufundisha mtumishi wa Mungu mazoea, kwamba siwezi kufanya kazi ya Mungu mpaka mimi nijitengenezee mazingira ya kufanya. Nani alikudanganya bwana? Kuimba, kumsifu, kumwabudu, sijui kuhubiri, sijui kufanya kitu chochote. Historia ya kitabu lazima iwe ndani yako. Ikisha kuwepo, ukurasa wa hilo linalofanyika saa hiyo utafunguliwa na yeye. Ukianza na yeye anaanza, mbingu yote inafunguka, malaika wanaingia kazini, wanaingia na kucheza, wakijipanga kwenye gwaride zao, wakiwa na uniform zao na brass band wakipiga, na zionaga saxophone wakiwa wanazipiga vizuri, wimbo tunaoimba sisi hapa, munazama, unazama, huzamishwi na kile unachoimba wewe. Achana na mambo ya kuigiza igiza, sitaki kuimba kama fulani. Niseme na nyinyi mnaoimba, hata kama wimbo ni wa kwangu, usiimbe kama mimi, imba kama wewe. Hata kama ni wa kwangu nataka kuimba, usiimbe kama mimi. Nilikuwa na mafuta hayo kwa ajili ya mimi na Bwana. Wewe ya kwako ni gani? Na Bwana ndio uimbe, ushushe uwepo. Kuna mtu anaelewa nasema kitu gani hapa? Historia lazima uhesabiwe. Kitabu cha hesabu lazima kiandikwe. Kitabu cha hesabu kisipoandikwa, hakuna kumbukumbu yeyote juu ya chochote juu ya maisha yako ya wokovu. Ndio maana watu wanaishi kwenye wokovu wasiojielewa, na wanaishi kwenye wokovu usioeleweka, na wokovu wasiouelewa. Hata yani mimi sijaelewa kichekesho sasa. Mimi nimeokoka, alafu naishi kwenye wokovu mimi mwenyewe sio ujua. Kama sio akili mbovu ni kitu gani hicho? Unaendaje kupokea na kufanya kitu ambacho wewe mwenyewe ukielewi? Unafuata mkumbo. Huo ndio wokovu tulioko nao. Kitabu cha kumbukumbu lazima kiandikwe kwenye kibao cha moyo wako. Kumbukumbu kiandikwa kwenye kibao cha moyo wako. Na msemo unasemaga, kila mmoja akisema njia ni hii, kumbukumbu yangu inaniambia nini? Njia ni hii. Nasema nendeni na amani, mimi nitaenda hivi na amani. Sababu kuna kumbukumbu. Leo kanisa wakiambiwa yuko huko, huyu siku hizi hana tena nguvu, mamluki ashaishiwa, yuko kule. Baada ya mwaka, siku hizi mambo alikuja yule kiboko ya wachawi. Tuko tunazungumza sijui ya nani, oh, wakaniambia wewe ndio umepitwa. Siku hizi mambo ni, alikuwa wapi? Buza. Siku hizi mambo ni Buza. Kaza Buza kuna nini? Kuna kiboko ya wachawi, watu wote ni huko. Yuko wapi? Si aliwaibia hela, akaenda kwao, akanunua na gari, akakaa kwenye gari akiwatukana mliotoa pesa zenu. Why? Hakuna kumbukumbu ya wokovu wako. Kwa hiyo wewe mahali kokote kwako unaona.
Sisi ni wanadamu. Kwani huyo Mungu aliyetuletea wokovu, Yesu alikosea kutuumba? Alifanya makosa? Kama alikuwa anajua kwamba tayari mwanadamu ashaharibika na sasa nimewatengenezea mpango wa wokovu, kwa nini hakutubadilisha na sisi? Kwa nini hakututengeneza tufae kwenye huo wokovu ambao sisi tuwasema tumeshindwa? Shida ni nini? Hakuna kumbukumbu ndani ya kibao cha moyo mtu. Na kama hakuna kumbukumbu, kanisa litayumba sana. Sasa hapo alikuwa anawapa amri, maagizo, alisema sana na wao, na hii alikuwa anasema nao watakapoingia katika hiyo nchi ya ahadi, akiwaambia hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Kanuni ya Mungu ni moja na hajabadilisha. Wakati wa Adamu akitoa agizo, alisema amiliki, alipewa kumiliki yeye na uzao wake ambaye ni sisi binadamu, lakini akaharibu. Hawa wanapewa nchi, wanaambiwa wataimiliki kwa siku zao zote. Kumiliki, unajua maana yake ni nini? Hakuna bugdha. Hii ni gari yangu. Kuna mtu anaweza kaja akasema ni ya kwake, maana logbook nini, kila kitu ni cha kwake. Mtu akienda kwenye mamlaka zote atakutana na jina langu. Sasa anaposema ni yani mtamiliki, ni nchi yenu, mtaimiliki hiyo. Na kuzimu ilikuwa na taarifa, na kuzimu ilitambua ya kwamba hiyo nchi ni ya kwao, wamepewa waweze kuimiliki. Mungu hafanyi mchezo wa kamari anavyozungumza, na hapo ndipo natamani watu watoke. Huwa wanamfanya Mungu kama vile anachezaga kamari kwenye vitu anavyosemaga, anavyozungumza na hata kwenye wokovu. Mungu ni wa uhakika na ni mpaka takapofika mahali pa kutambua hilo, ule uhakika wa Mungu utaanza kutenda kazi ndani yako katika yale ambayo yalikuwa yanaonekana yawezekaniki. Hizi sijui amri, hukumu zitapoteza nguvu kwenye maisha yako, kwa sababu zitakuwa sio sehemu yako. Yale maagizo walikuwa kila siku wanapewa na kukumbushiwa mara, jamani, haya mambo ninayowapa nimewekea laana, baraka na laana. Mkitaka chagueni, nimewalekea uzima na mauti, chagueni. Hivyo vitu havitakuwepo kwako. Huo ndio mchezo wa bahati nasibu, na wale walianza kuendeshwa kwa namna hiyo kwa sababu walikuwa washapoteza dira. Na kanisa leo linacheza cheusi chekundu kwa sababu lilishapoteza dira. Kwa hiyo kila mmoja anatembea kwa kubahatisha. Kila mtu ukimuuliza uhakika wa wokovu alionao hawezi kukuambia, hana uhakika. Kwa nini? Anapoona magumu haelewi yako kwa sababu gani. Anapoyaona mazuri hajui yako kwa sababu gani. Majira hayajui